Katika maisha kuna wakati unajikuta unawasaidia watu, ingawa fika unafahamu kabisa watu hawa hawawezi kukulipa juu ya msaada ambao wewe umewasaidia. Lakini jifunze kusaidia, kwa sababu ni vizuri kutenda wema na kuendelea na safari yako. Na nimesema maneno haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha bwana mmoja ambaye ametumia miaka 23 kucheza na watoto. Hadi hivi sasa ninavyozungumza mimi na wewe, ni jamaa ambaye maisha yake yote anayatumia kucheza tu na watoto, kuanzia asubuhi hadi jioni. Yeye ni kucheza tu na watoto. Yawezekana utahisi bwana huyu ni kichaa au haeleweki eleweki, lakini ili uweze kumjua vizuri bwana huyu, basi ungana nami ili tuweze kumchambua, kumwangalia kiundani, ilikuwaje na kwa nini ameanza kucheza na watoto miaka yake yote 23. Bwana huyu anafahamika kwa jina la Evaristo. Ni jamaa ambaye maisha yake anasema kwamba muda mwingi amekuwa akiishi kwa kucheza na watoto. Kwa sasa ni miaka 23. Anasema kwamba alianza yeye kucheza na watoto kuanzia mwaka 1998 hadi leo yuko bize kucheza tu na watoto. Sababu kubwa ni nini na kwa nini Evaristo alianza kucheza na watoto? Najua unafahamu watoto zetu kwa sasa tunawapeleka nursery school, huku wanakoshinda wanafundishwa mambo kadha wa kadha, na hichi ndicho ambacho anakifanya Evaristo. Lakini Evaristo anakifanya kwa utofauti kidogo. Yeye ni kucheza, kufundishana kuimba, kuelekezana tabia na vitu kama hivyo. Sababu kubwa ya Evaristo kuanza kucheza na watoto, Evaristo anasema kwamba yeye zamani alikuwa ni mwalimu wa nursery kabisa, na alikuwa ni mwalimu mzuri tu, hivyo ana uzoefu mkubwa na watoto. Anasema kwamba kuna kitu ambacho alikiona mtaani. Aliona idadi kubwa na watoto wengi ambao wamepoteza mwelekeo, watoto wadogo wamekataa shule, wamekuwa na tabia mbaya. Mwisho siku watoto hao wamekuwa wakiwa vibaka, wakiwa wezi, wakifanya vitu vya ajabu kweli, ambavyo kiukweli vilikuwa vimeipoteza jamii. Jamii ilipoteza mwelekeo, hivyo hakukuwa tena na taifa la kesho. Hichi ni kitu ambacho Evaristo kilikuwa kinamuuma sana, na alikuwa akikifikiria sana, hivi atawezaje kukiokoa kizazi kinachokuja kuwa ni taifa la kesho? Kwa sababu analiona taifa la leo limeharibika, halieleweki na halitegemei kufika kesho. Akapata wazo, akatoa na maamuzi. Wazo lake akasema yeye ndo mtu pekee aliyebaki kulitengeneza taifa la kesho, na taifa hili ataanza kulitengeneza kuanzia kwa watoto wadogo, na maana watapofika kesho, basi taifa litakuwa limenyoka, taifa litakuwa limekaa kwenye mkao. Siku moja alifika ofisini shuleni kwake, akamwambia mkuu wa shule ameamua kuacha ualimu, ameacha kufundisha. Kila mtu alishangaa, hususan mkuu wa shule alistushwa na kauli ambayo Evaristo alisema mbele yake akiwa na barua mkononi kwamba hataki tena kuwa mwalimu, ila anachokitaka kwa sasa ni kuyatoa maisha yake kwa ajili ya jamii, ni kujitoa kwa ajili ya kulisaidia taifa la kesho. Kiukweli wengi walijua Evaristo amerukwa na akili, na hivyo hadi leo watu wanaamini kwamba Evaristo amerukwa na akili. Evaristo akaanza maisha mengine kabisa ya kutokuwa mwalimu, ya kutokuwa na kazi yoyote, hajui kula yake vipi, hajui ishi yake itatoka wapi. Lakini lengo lake lilikuwa ni moja tu kwa Evaristo, ni lazima aokoe jamii yake. Alianza moja kwa moja kuingia kwenye kila nyumba kuzungumza na wazazi wenye watoto wadogo kuanzia miaka 4 kushuka chini. Anaomba awe anashinda nao, anawafundisha maadili, anawafundisha kuishi, anawafundisha tabia njema. Lakini baadhi ya wazazi walionekana kumwelewa, ila kuna baadhi ya wazazi walionekana kutokumwelewa. Evaristo alianza mchakato nyumba hadi nyumba. Kiukweli alifanikiwa kupata watoto 105. Akaanza nao asubuhi, wazazi wanawaleta watoto, Evaristo anashinda, anacheza nao, anaimba nao, anawafundisha vitu mbalimbali, hadithi za hapa na pale. Evaristo alikuwa akiwafundisha watoto, lakini pia hata michezo mipya Evaristo alikuwa akiwaelekeza watoto. Kiukweli watoto walionekana kuwa na furaha sana, wale watoto ambao alianza nao. Taratibu taratibu watu wakaanza kumwelewa Evaristo kwa kile ambacho anakifanya. Lakini jamii kubwa ilikuwa na wasiwasi sana na Evaristo. Waliamini kwamba yawezekana siku moja labda Evaristo atawazulu watoto, kwa sababu anaonekana kabisa ni mtu mzima, ila vitu anavyovifanya ni vya kitoto.
kwa sababu hakuwa na sehemu, hakuwa na shule, hakuwa na sehemu ya kuwaweka. Hivyo alikuwa akicheza nao tu uwanjani asubuhi hadi jioni, ama wakati wa kula watoto wanaenda kula nyumbani, alafu wanarudi tena, kwa sababu Evaristo alikuwa hana uwezo wa kuwalisha wale watoto. Kadri ya siku zilivyozidi kwenda, mambo yalizidi kubadilika. Waswahili wanasema kwamba penye nia pana njia. Njia ya Evaristo ilifunguka na ikaonekana, watoto wakaongezeka. Evaristo hadi hivi sasa navyozungumza mimi na wewe, kwa miaka 23 amebadilisha watoto wengi hadi wanapofikia umri wa kwenda kuanza shule. Baada ya hapo anaacha na anapokea watoto wengine. Na wazazi baadhi wanatoa ushuhuda, watoto walioshinda na Evaristo hadi muda wa kwenda shule wamekuwa ni watoto wenye nidhamu, watoto wenye maadili mema na ni watoto wenye kumjua Mungu. Hichi ndio kitu kikubwa ambacho Evaristo amekuwa akikifanya maisha yake yote kwa miaka 23. Lakini baadhi ya watu wamekuwa wakimpa msaada kwa sababu wameonyesha wakipendezwa na kile kikubwa ambacho anakifanya. Evaristo hadi hivi sasa amefanikiwa kujenga moja kati ya hema ambalo linakuwa likiwasaidia watoto labda kwenye jua kali ama kwenye mvua ama kwenye baridi. Hii yote aweze kushinda na watoto vizuri na usijisikie vibaya. Lakini pia watoto wanaonyesha kupendezwa na kupenda sana kile kikubwa ambacho anakifanya mjomba wao ambaye anaitwa Evaristo. Kiukweli ukimtembelea Evaristo anaposhinda na watoto unaweza ukahisi Evaristo dishi limeyumba, Waswahili wanasema, ama kama karukwa na akili hivi. Lakini anachokifanya, anawatoa watoto wenye weledi, anawatoa watoto wenye akili timamu, anawatoa watoto wenye maadili mema, anawatoa watoto wenye kumjua Mungu. Lakini sasa maisha ya Evaristo ni tia maji tia maji. Evaristo ana maisha magumu sana, lakini furaha ya Evaristo iko kwa watoto. Yeye akicheza na watoto anafarijika kweli kweli, na wala hana shida yoyote. Nguo zake zina viraka, suruali yake imetoboka toboka. Yani kiukweli Evaristo ana maisha magumu kipindi chote cha miaka 23, lakini furaha yake na faraja yake yeye ni kucheza tu na watoto, na si kucheza pekee, bali kuwafundisha maadili mema, tabia njema. Lakini kikubwa alichokitageti ni kwamba anataka kulitengeneza taifa la kesho. Wafadhili mbalimbali wameanza kujitokeza kumsaidia Evaristo, kumuunga mkono kwa hichi ambacho amekuwa akikifanya kwa zaidi ya miaka 23 sasa. Kiukweli amebadilisha watoto wengi. Watoto wanapoenda kuanza shule wanakuwa wako vizuri, wana tabia njema. Sasa zile taarifa za kwamba watoto wengi mtaani wamekuwa ni vibaka wakijihusisha na madawa ya kulevya imepungua kwa asilimia kubwa kwelikweli. Yote hii ni kutokana na nguvu ya Evaristo. Lakini swali linakuja, je, haya ndio maisha ya Evaristo hadi mwisho? Hana mpango mwingine tena Evaristo? Evaristo anasema kwamba anatamani labda siku moja aje kuwa na shule ya nasali, shule nzuri ambayo itakuwa ikidili kuwafundisha watoto maadili mema tu na wala si kitu kingine, maana hicho ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikamjenga mtoto katika maisha ya kesho, kuwa na maadili, kumjua Mungu na kuishi katika njia iliyonyooka. Mpaka hivi sasa wafadhili mbalimbali wameanza kujitokeza kumsaidia Evaristo. Wamempa kiwanja na shule imeanza kujengwa ya madarasa mawili ambayo Evaristo atakuwa akishinda na watoto. Japo Evaristo kipindi chote cha kushinda na watoto amekuwa akipitia wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu watoto wanaowapata ni wadogo, watoto ambao wengine bado akili hamna kabisa. Wapo watoto ambao wanajichafulia kwa kukojoa na vitu vingine mbalimbali. Hiyo imekuwa ni kazi kubwa ya Evaristo kuanzia asubuhi hadi jioni, kuwaweka safi, kuwatengeneza na mwisho wa siku kuwaimbisha watoto, wanarudi wamefurahi kweli kweli. Kila mtu kwenye jamii yake kwa sasa anaonekana kumpenda Evaristo kwa kile anachokifanya, kwa sababu ameonekana kuibadilisha jamii, ameonekana kuijenga jamii kwa namna moja ama nyingine. Sasa hivi karibuni yawezekana Evaristo atatimiza ndoto yake ya kuja kuwa na shule kubwa yenye sifa nzuri na yenye kupata wanafunzi wengi. Tuendelee kumwombea Evaristo kwa hichi ambacho anakifanya. Nikukumbushe, Evaristo sio chizi. Evaristo hajarukwa na akili. Evaristo ana akili timamu, lakini tu aliamua kujitoa sadaka, kuyatoa maisha yake kwa ajili ya jamii yake, na hii ni kuokoa kizazi kwa ajili ya Taifa la Kesho. Asante, najua una lolote la kuandika kuhusiana na Evaristo, usisite, niandikie komenti yako hapo chini, lakini tukutane pia kwenye kisa kingine kinachofuata.